Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Mange Kimambi kuungana na Fantana kumchamba Zari Boss Lady, ambapo Mange Kimambi bwana ameweza kuandika hapo ujumbe wake wa pili ambao anasema Fantana, hivi cash app yako ni ipi? Anasema naomba nikutumie vidola vyangu nilivyosevu from kubeba maboksi, maana umejua kunipa raha ise. Anasema naona Fantana umemuuliza yeye alikuwa anamiliki nini alipokuwa na miaka 25. Huko mbona ni mbali sana baby. Anasema huyu mpaka alipokuwa na miaka 30 alikuwa anaomba big money from Ivan. Then rafiki wa Ivan ambaye ni Lawrence akaposti chati zake akiwa anaomba atumiwe big big money. So sio tu miaka 25, huyu kama ex wake Ivan asingefariki hadi leo angelikuwa bado anadanga. Nimekupa mawe hayo, mpe next time. Anasema njoo DM nikutumie na chat alivyokuwa anaomba big money. Nyie kutafuta fame is not for the weak. Anasema Bitu Kinao anatafuta fame mpaka anadhalilishwa na vitoto ambavyo anaweza kuvidhaa huku anakimbia. Yani mtu anaingizwa kwenye show na ya kuchambwa na vitoto vya kwamba yani mtu anaingizwa kwenye show ya kuchambwa na vitoto vyenye age ya boke. Alafu you know what, kwenye hii show hakuna filter, so Zari Boss Lady anaonekana in her real age. Anasema huku Insta anaonekana na miaka 30, kwa show anaonekana na miaka 50. Akaja akasema kwamba she is still better, looking better than Fantana. Of course hajawahi kudanganya na wala kukataa age yake, but she is full of beautiful. Anasema wewe Mange Kimambi hata robo hufiki na chuki zako za kumchukia kila mtu, and you wish to be kwamba and you wish to be her which fame. Okay, sawa, kwamba Zari Boss, Mange Kimambi anatamani kuwa kama Zari Boss Lady. Anasema fame ipi ambayo unaongelea about? Kwani mna wasanii wangapi na hawajaenda, kwamba na hawajaenda, unawaumiza sana vichwa, unaumiza sana kichwa dada, kwa watu ambao kwa mtu ambaye tayari ana watoto watano lakini bado anaonekana hot. Anasema kwamba hata kama kafanya surgery hata huyo Fantana kwamba hata huyo Fantana sijui Mirinda, anasema kwamba has much than Zari. Okay, sawa, kwamba hata kama Zari kafanya surgery lakini hata huyo Fantana pia naye pia kafanya sana surgery kuliko hata Zari. Kwa sababu kama kumbuka Zari ni mkubwa jamani, alafu huyo hajaenda hata reba. Dia Zari Boss Lady ni age go but ako na faida kubwa mno ya watoto. Yakaja akasema kwamba bado mnajaribu kukompea mtu mwenye miaka 25 na mtu ambaye tayari ana watoto watano lakini bado anaonekana beautiful, gorgeous and cute. Anasema kiukweli hiyo ni dhambi sana. Hebu jamani fikirieni kabla mjatenda. You can do better. You can do better than this. Mwingine akaja akasema sijui kwa nini siwezi kuacha umbea mwanaume mimi. Akaja akasema kwamba mama watano Zari Boss Lady ni mrembo haswa, huwezi kumlinganisha na huyo mdomo mpaka kwamba mdomo mpaka kaa kwa kutulia, kwamba na huyo mdomo mpaka kwaka kutulia dada mkuu, hata kama una upinzani na Mama Tifa, lakini huwezi ukamkompea Mama Tifa na huyo mwanamke. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kwanza huyo Fantana anaonekana kama mwanaume, ana mataya kama Arnold Schwarzenegger. Anasema kwamba sioni hata uzuri wake, kwa sababu kwamba Fantana kama Fantana ye mwenyewe ameambiwa kwamba fani yake sasa hivi imeshafulia. Kazi yake ni kupromoti video za ngono tu. Huyu akaja mwingine akasema kwamba Mange Kimambi, honestly Diamond Platnumz amecheza na akili za watu vizuri sana, kwa sababu ameweza kuonesha Jinsi gani ambavyo alivyo Lion. Mwingine pia akaja akasema kwamba chezea Fantana wewe, kwa sababu kwamba tena kwa mwanamke aliyemfanya akaitwa baba sio vizuri kabisa. Diamond Platnumz kila siku kuminvolve kwenye mabifu, kwa sababu kwamba mwenyewe kupoteza zaidi, kwamba mwenye kupoteza zaidi ni Fantana. Hata akimtukana Zari Boss Lady bado Zari na Diamond Platnumz watazungumza sababu ya watoto. Yeye sasa atatumika tu kisha aachwe. Na Diamond Platnumz alimtumia Fantana kama weapon sababu ya Andile alikuwa kwamba alikuwa anamtaka Zari Boss Lady na yeye hataki awe na Zari Boss Lady. Akaja akasema hiyo ni promotion wewe, cheki ilivyo serious I say. Kwamba cheki ulivyo serious wakati watu wanafanya promotion. Huyo akaja akasema kwamba Fantana na mtoto mkubwa kuliko Tiffah, sema alizaa na mtu si maarufu, na yeye mwenyewe Diamond Platnumz alishasema hilo. Okay, sio Fantana ni Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz ana mtoto mkubwa kuliko hata Tiffah, sema alizaa na mtu ambaye si maarufu, na yeye mwenyewe Diamond Platnumz alishasema hilo. Huyu akaja akasema pia kwamba jamaa anajua sana huyu Diamond Platnumz anawakurupua huko alafu anawaachia mechi. Huyu akaja akasema but honestly speaking Zari Boss Lady huwa anajiona yeye ni bora kuliko wengine na hiyo ni kitu kibaya sana. Anaonekana na mental illness walai. Anasema yes she is beautiful, intelligent, but aache kutuona sisi kama kina kajamba nani. Anasema hii shape yake mpya inaonekana kama hii ni Sid from Ice Age. Huyu mwingine pia akaja akasema Zari alitoka Uganda hadi Tandale, alafu huyu Fantana anataka kifo sio bure, amjue Zari kama Mswahili. Akaja akasema Fantana mtamu, Zari atulie kwanza. Kwa sababu kwamba Zari na Fantana wanajua kupiga pesa ise. Wanawajua kabisa nyie mnapenda umbea, so wanacheza na akili zenu. Anasema mtaangalia reality show yao hata kwa lazima. Akaja akasema mimi Zari namwambiaga ukweli, kamfanyia kwamba mimi Zari nimemwambia ukweli, kanifanyia makusudi kaniblock, ila namwachia Fantana ataniwakilisha vyema. Eti Zari, huyu jamaa anasema mimi nimemwambia ukweli Zari, ila Zari akakimbilia kuniblock. Kwa hiyo sasa hivi mimi namwachia Fantana ataniwakilisha vyema huko. Bana, kwa comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tutapita nazo daily.